Kidogo unafanya adjustments. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya kawaida. Nimeamua kufanya mabadiliko, lakini nimeanza mabadiliko kwenye muundo wa wizara mbili, iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa inabaki kuwa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na nimechukua habari nimeipeleka kwenye iliyokuwa mawasiliano ya habari. Nimefanya hivyo kwa sababu kwanza ni kuifanya Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kutimia. Ile maneno habari, habari, habari yote yako huko. Na nadhani ikikaa hivi watafanya vizuri zaidi. Lakini pia kilikuwa na kilio cha muda mrefu
Kilikuwa na kilio cha muda mrefu cha wale watu wa sekta ya habari kwamba wangependa iwe hivyo. Lakini la pili ni kutoa msukumo mkubwa kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu ilikuwa inamezwa na habari, ndiyo iko juu zaidi. Sanaa, utamaduni, michezo walikuwa wanajitahidi, lakini nimeona niiachie ionekane kwa uwazi zaidi, kwa sababu sanaa, utamaduni ni michezo, ni ajira kwa vijana wetu wengi sana, lakini pia ni utalii, lakini pia kwenye hiyo kuna kukuza jina la nchi pia. Juzi nilipokuwa nikizungumza na vijana wetu wale walioshinda mashindano yale ya East Africa, niliwaambia michezo inakuza jina la nchi, na nikawapa majina ya wachezaji kadhaa ambao ukiwataja mtu moja kwa moja anajua hiyo ni nchi fulani. Kwa hiyo niliona nitoe msukumo huo kwa wizara mbili hizi, na ni matumaini yangu kwamba waliokabidhiwa watakwenda kufanya kazi zinazotarajiwa. Lakini katika mabadiliko haya nimeamua kuvunja sijui mithi sijui tabu ya muda mrefu ya kwamba Wizara ya Ulinzi lazima akae mwanamume mwenye misuli yake.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.